Hii kitu si sabuni, haiishi. Hii kitu si WhatsApp, haina last seen. You know, there's someone who
I am so done with that.
Oh,
told me God alinipatia hii kitu nitumie vizuri.
Hello guys, and welcome to Jahu TV. My name is Nancy Blessings Garoya.
And I'm Pastor Kim.
I am J Lens, the photographer. So today we are here, we are going to be tackling ni topic inasumbua most youths and ni vizuri tukae chini tuongelee hii topic. So tutakuwa tukitackle peer pressure in today's world. Mayouth wana go through nini? Ni pressure gani tuko nao as youth? Na ningependa at least tusikie kutoka kwa kila mtu zile pressure unaona ziko saizi kwa today's world from your end. Juu unajua pia tuna perceive life differently. Kweli?
True, yeah.
Yes. So Pastor Kim, una engaging in a lot of youths.
It's true.
Yes. What pressures do you see like wana go through?
Okay. Okay, kuna boy child, kuna girl child.
Yes.
Mi mostly nataka niongeze kuhusu boy child juu najua girl child ako well represented hapa.
Yes.
Boy child naonanga in most cases number one nika uanga wanajirudia. At a certain point unaangalia maybe wala sio nilisoma nao sahii wako wapi. Unaangalia mi naweza taka kuwa nini fulani maybe anauza madre na maybe ako amefika level fulani. Unasema mwingine naye labda aliingia place fulani na sahii wanga maybe ana spin ama anafanya nini, hiyo kujicompare. So mtu hataki kuachwa nyuma sababu boy child bado anataka dem. Kwa mfano unaona vile boy child anataka kuwa na dem, anaonekana anakataliwa, ni kama hana value. So at some point anaweza fanya whatever it takes na anaambiwa wewe sleki hapo, hii ndio form siku hizi. Form ni gani? Form ni juu kila saa unasikia maboys wakiulizana form ni gani, form ni gani, form ni gani, form ni gani, form ni gani. So hiyo form ni gani? Unapata boy child alikujanga kalost. Boy child alikujanga asikizi maparu. Boy child anaweza fanya anything kukuwa independent. Boy child ashaanza kuja na maslogan, you only live once. So hapo ndo anaanza saa kulost pole pole. Na unajua pia group, unajua even the Bible says now from a pastor point of view and a biblical point of view, a bad company corrupts a good character.
So true.
Hey, the Bible says, Bible Psalms chapter 1, it says, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked people. So hapo ndo tunakaa mtu ni nini waga ina lead us kwanza kufika mahali kama hapo? Ni nini wanafaa kufanya maybe vitu kama hizo? Okay. Yeah. So hiyo ni boy child, na mimi najua number one, environment isipokuwa conducive, kila boy anataka ku make it. Lakini sasa zile njia zenye wanapitia ndio wanafanya saa zingine wamelost.
So ile kitu kubwa ni drive ya kumake it. Ndio inatupatia pressure sisi kama young people, young men.
Exactly.
From a girl child perspective, nyinyi mko na pressure mbona?
Okay, may feel like we're having the same pressure. Like at the end of the day, kila mtu anataka ku make it. In as much as boy child anataka ku make, me as a girl child, I also want to make it. So kuna ile pressure ya like mimi nimepatana na dem wa age mate wangu. Udem ako na Benz. Me, I'm like, what am I not doing? So unapata like kuna that kind of pressure that ina lead to ladies doing a lot of crazy stuff. For example, unaona mtu ameamua like, wacha mi basi niko na mbabas mahali.
Pesa haraka hiyo.
Mimi pesa haraka nakuja nacho kenye nacho and then life goes on. So my take is, before you like admire this person and feel like, oh, fulani fulani is making it, you do not know what they are doing behind the curtains. You get? So you stars and be real to your hustle, eh? Just be you and alafu itajipa. So me, I feel pressure to the both sides is about making it in life. Hiyo ndo inafanya watu wafanye a lot of crazy stuff just to shine.
And also nikiongeza na hiyo topic ya yani hiyo nikiemphasize kidogo, unajua usipojirealize wewe ni nani, utaanza kujicategorize nyinyi ni akina nani. Unaona sasa? So unapata dem akienda na mbaba, anaenda na mbaba juu aliona akiona status ya best yake fulani venye anabadilisha manywele na Gucci na Louis Vuitton, anaona round amechapa serious. Unaona? So akipata opportunity Kenya ataweza kujua yeye pia anataka kwa social media, by the way, anataka kwa social media, lakini ajui kila mmoja anakuwa na path yake. By the way, kila mtu anakuwa na path yake.
True.
True.
Na unajua at the end of it all, Hakuna watu wa maana kama parents, by the way. Wale ambao wamebahatika kuwa na parents, kuna saa ingine unaweza angalia maybe your parent, maybe ako shags, ako ocha huko, zile mambo anakuambia unaonekana alipitwa na wakati. Wewe kujanga ta huku unatusumbua mazi, hatulalangi bana, hatulalangi unless kutokea na event ocha ndio kuja kusema kumbe dem anakuwa ametoka hii place na vile ilisumbua. So unapata at some point una lose dignity, una lose dignity. One day hautadumu ukiwa youth, by the way.
Yeah, true.
Ukipiga 40, ukipiga 50, ukipiga kanichi na mtu anajuanga okay, although despite the makeup and all that, pia zinachangia sana and stuff. Unajua, sisi tukianza kugrow, tukianza kuzeeka, madonda ndo wanatuambianga, madonda wanaongeanga ukweli. Unajua inafika wale wanaambia, "Oi, ni aje msee unaishia?" Ifika mahali unaambiwa, "Oi buda, oi mzae."
Zai.
Sasa
And by the way, I think you're right. I think social media ndo imekuwa the greatest influence ya watu.
The greatest
Like unaogopa tu mtu juu ya picha mahali yako, but you do not know in real life vile wako.
The price amepay maybe kufika hapo.
Acha niwaambie, as a photographer, watu wana fake kitu kunje. Tunapiganga picha za una get mtu umeenda tu event mahali, huyu mtu hata hawezi afford kuwa hapo. You get? Amepigwa picha, amepost. You're there telling yourself, "Eh, nani alikuwa place fulani, ayayayaya, huyu msee amemake it."
Ati yeah.
Na in real sense hakuwa hapo juu ako na hiyo pesa, hakuwa hapo juu alikuwa na nini, but hata kupostia kwambia nilikuwa nimepelekwa na kampuni, ilikuwa imeenda kufanya promotion nini.
Yes.
So I think we should really first get to understand mbona huyu msee alienda hiyo place, nini ilimpeleka hiyo place, ni kuafford ana afford kwa hiyo place ama why, because I think tushatoka kwa ile era, I think, ya peer pressure ati na kuinfluencer fanya hivi. Siku hizi it's more of the internet that is influencing us, kweli.
Yes, and I think what people should understand is social media will let you see what we want you to see. By the way. Kenye mimi nataka uone about blessings, hiyo ndo nitapost. I would post like my struggles. Wakati naona hapo ndo sasa nimeweza, that is what I will let you know.
Hiyo ndo utatuwekea pale mtandaoni. Kwa wale wenye wanaonanga TikTok zake, mnajua vitu anaekanga.
Wallahi hawezi. Isikae ni kama tena nataka kusema
Anakuwaga amejaribu kadhaa. Anachagulia the best. Out of namuonanga.
So, mi najiulizanga, like for example, if I'm doing that, kama nimeenda mahali nimepost, before ni kuinfluence, mi ndo nimejiinfluence kwanza. Because why did I like take a photo nikiwa hapo? Hata mimi I'm not true to myself. You get? Okay, me I'm the kind of person that kuna mahali siwezi piga picha, by the way. I'm like, a place, kama mi siwezi jileta hapa, I'm not taking a photo from that place. But then I won't. That is me. Ati tuseme nimeenda mahali, me I won't. Because nitaanza kufeel mi mwenyewe ni kama najidanganya.
Ni vizuri kubeba evidence uonyeshange watu.
Ati nilikuanga, zi, me, that is not me.
Yes, nilikuwa. Oneni, hii mimi nilikuwa Karen Country Club. Mahali kuna nani wanapiganga. Okay, sometimes I feel like you can have the photos, yes, and not post them because you want to afford to go to that place. You see?
Yeah, okay.
So the problem is not the photo. The problem is posting. Hivyo ndo tunasema ama
I'm kind of feeling like I want to disagree with you. Reason being, like, the problem is posting, eh? Okay. Na nikipost bado, wewe kama viewer, uko na choice whether to be influenced or not.
Okay, what
Mi nikipigwa picha lazima ni post. Aki ile niko like, hey, lazima ni post, lazima ni shtue.
Lazima ikule, lazima itese hii mitandao.
Though like na feelingi, okay, you see getting influenced inachangia pia now, like mimi hata nimesahau kenye nilikuwa nataka kusema, wallahi hiyo point imepotea. But mimi nimesahau, nikikumbuka nitawaambia.
Okay.
Something about influence.
Influence, okay, me, okay, it's like okay, si mademu wote wanakujanga church. Acha niongee on bado on a secular point, eh? Maybe mtu amesema leo ni Friday na leo kuna gig mahali fulani. So ana lazima kwa hiyo gig.
Ata do whatever it takes kwenda hiyo gig. Labda si sababu anapenda maybe hiyo, yani kwenda, bado anataka kuonekana, aonekane tu ya kwamba aliattend mahali fulani na eke poster ya kwamba yeye pia anaenda, anataka kushughuli, maybe kuna secular artist amekaa, anataka kuonekana, yani anaona anataka yani hiyo kuitanishwa na maybe unapata yeah, maybe deep down maybe haiko kwake, lakini anafanya for the sake of people.
Yeah.
Unajua there are people who do things for the sake of others na kuna wale hufanya because of their own will, sababu wanataka. Na hapo sasa ndio that's where the line is being drawn. Ukifanya kitu for the sake of others, number one, you'll be living a lie. Ukifanya kitu sababu wewe mwenyewe unataka, your own true self, huwezi jidanganya.
Oh.
Yeah. Nipate tu example tu fulani yenye na najua tu biblically, just allow me. Kuna mtu alikuwa anaitwa Saul kwa Bible. He was the first king of Israel. Alikuwa ameappointiwa alead Israelites, lakini sababu ya kufanya vitu sababu watu wengine wanataka, si sababu yeye anataka, sababu watu wengine wanataka. Yani aliambiwa ngoja Samuel ndio uweze kutoa sacrifice, ndio uweze kufight na Philistines. Lakini akaona Samuel, si wako anamwambia wewe ni aje, mse amekaa sana. Shauri wasee ndio amefika. Wewe utakuachanisha hapa. Unaona? So alivyo make your sacrifice, hiyo ndio ilikuwa blunder yake yote. Samuel alivyokuja akamuuliza, so umedo nini? Anasema unajua ni hawa wasee wameniambia nifanye hivyo. Samuel anamwambia sawa, wewe Mungu ameshakutoka. Mungu ashakutoka na hataki story yako tena. Alafu Samuel akienda kumwacha anashika nguo yake inararuka, anamwambia hivyo venye imeraruka ndio venye ufalme pia ufanya nini? Umetawanyishwa. Anamwambia acha kunifanya madharau mbele ya wasee. Acha kufanya, yani bado yeye bado badala ya repent mbele ya Mungu bado anaona wasee. So tukiongea about peer pressure, kuna watu hufanya kitu sababu ya watu. Amebuy nguo fulani sababu ya wasee.
Yeah.
Unaona, sababu si sababu yake anataka kufeel good, sababu ya watu. So such kind of people hawajuangi time ikienda, hawajuangi life the way ina catch up. With time anakujanga alishingi life ya wasee kuliko venye alishingi life yake.
Life yake, yeah.
So unapata ni dem maybe ako single parent, unaona, maybe asi maybe single parent, maybe ako na mtu mmoja, baby daddy ama watu wawili, but the more bado anaanza kufikiria future tu hii, anaanza kufikiria bado vile maybe atachachisha wapi, so the social media. Boy child jua na kanyamu naye pia anataka kucatch up. Unaona, si ati ana tutoi pia huku nje, yeye pia ana misbehave akisema bado mimi unajua bado hustle haijajipa. Hustle haijajipa. Ndio maana nasema hustle haijajipa, a man unasahau hautadumu ukiwa youth for a very long time. Bado kuna verse, kuna kitabu ya Ecclesiastes chapter 11 hapo verse 9 inasemanga enjoy your youth as much as you can. Jibambe venye vyote unataka. But at the end of it all, God is going to judge everything that you do. So unapata ujana baada ya 10 years aki utakuja kwa mzee mwingine maybe una yani wale mabesti wote mlikuwa nao saizi mna the young youths wanakuwa influenced na social media. In our time naona shule tunge strike, tuna strike, tunasema nini, hii githeri imejaa mbosha nini. Kwanza kuna siku nakumbuka tukiwa chuo, rumors tu zilitokea. Tulikuwa na cook mwingine alikuwa anaitwa Kim. Kim alikuwa mnoti, alikuwa anapenda kupiga asi za form 1. Pa! Siku moja rumors zikatokea ati Kim ameoga uso kwa sufuria ya chai, uso tu. My friend, kila mtu alibeba kuni, unakuliza kahawa hizo ulikuwa unapiga nazo. Kim alikuwa ana apologize kama mtu hii. Tushai strike, hatukuvunja window, tukaruka wall, kila mtu akaenda home. Tukasikiza ile siku yenye tunarudi. Unasahau wewe una strike, paro wako ako na balance huko shule.
Yeah.
Unaona? Mwingine amelipiwa mpaka form 4 na ako form 2. Unaona? Akienda kwanza anaenda cooperate restaurant ya budake na anarudi na pocket money. Watu hawafanani. Mwingine amechangiwa, kulifanywa harambee kwao ndio wakam. So unapata influence bado. Ukishamaliza shule ndio inakuwa mtu anajuanga consequences.
Yeah.
Sasa nje saizi ushamaliza shule lakini bado unataka kucompare, hutaki kuachwa nyuma. Badala ukae chini kwanza ujiprogram. By the way, it ina lead so many youths astray because they are not living their own lives. And unapata maboy wameingia kwa certain cult, wengine wamejiingiza wapi, pale popote kuna do.
They are there.
Because you know also money is a commodity, money is a tool. Na kila mtu anang'ang'ana yote, kila mtu anataka kusafisha, kila mtu anataka kuchachisha. Sasa hapo ndo unajipata umeingia kwa mashimo mbaya mbaya. Dem anasema ai mbabas forever. Ama boys hakuna kitu ako nayo. Afadhali mbabas bana anadropiwa, analipiwa hao nini, anapatiwa dodo ya keep up, anatengeneza nyele. Unaona bado ana keep na trend.
Yeah.
Anasema bado akirudi soko. So unapata at some point bado unajua bado ana waste ile life yake, and the devil is a liar, to be honest.
Exactly. Yeah.
So unless you come back to your senses na uelewe kwamba this life, at the end of the day I am accountable. Mimi ndo niko accountable and choices have consequences. Lakini hiyo Shetani pia amekuja na ma slogan zake. Amekuja na nini? You only live once. Kwani shida iko wapi? Maisha ni yangu. Maisha ni yangu, ndio mnasema mpangwingwi and all that.
Slogans nazo zimekuwa mingi. Madem nao kama una pesa nakwambia bro, heri nilie kwa Range Rover. Acha nililie kwa Mercedes.
Lakini mimi kwa baiskeli.
Acha nione nikasikia vibaya huko kwa balcony. Lakini si unaget hizi, so mali huko pa story ya hizo phrases zimekuja za kujustify the pressure tunapatia wengine ama the pressure tuna take in. Hizi statements tunatumia, are they really justifiable? Kama for example for you, unataka kulilia wapi? Kwa baiskeli, Mercedes C-class pale nyuma, back left na chauffeur.
Okay. You see me, nataka kulilia kwa Mercedes, but I want to work for it.
Nice.
You get? So in as much as you want that soft life, what are you doing about it?
Nice.
You get?
Unafaa kuaddress ule dem mwenye anakuwatch pale hivyo, muulize.
Unafanya nini about it? Yes, mi nauliza yes. Mimi personally yes, nataka kulilia kwa hiyo Mercedes, but I want to work hard for it. If you want that soft life, what are you doing about it? Because jana nikiwatch news, by the way, mi niliona kuna a lot of death. Like mtu ameuawa, unapatanga dem fulani ameuawa mahali, dem fulani amefanyiwa kitu fulani, you get? But mi nasemanga in as much as tuna complain that oh, girl child anafanyiwa, oh, this is happening, eh? At some point I feel like sisi tunajipeleka kwa hizo vitu, you get? Because you feel like nataka nionekane na mtu fulani, nataka nionekane na certain celeb, you get? So I am so ready and willing to do anything for that, for money. Nienda tu nipigwe picha ati niwatishe pale ati nilikuwa na msee fulani, nilikuwa na msee fulani, and maybe the things you've done ndo mkaribie upigwe hiyo picha, like it will cost your life.
Of course.
No, it will cost your life. It has wasted a lot of your time.
Of course.
By the time unakuja kurealize ama umekufa, sisi hapa tukilia, you messed yourself. You brought yourself into that. So me, kwangu ni kusema, if you want soft life, baby girl, work for it.
Work for it.
Work for it.
Imagine there is no harm in working. Let me tell you the truth, there is no harm in working.
Yeah. There's no, then akunanga by the kitu nakwanga fiti, like when you're living that soft life, nani your hard work, it's your own money.
It's your own hard work.
Like see, like you know when you have these mbabas, kuna vile unakaa na wasiwasi. One, huwezi tembea naye kwa barabara, you're like hata anakwambia kimbia mbele, nakuja nyuma yako. There's that sweetness and the beauty of having someone ni wako, you get? Ama hii pesa niko nayo naweza fanyia kenye nataka nayo, nyumba yangu mimi najilipia, naweza ingia anytime, naweza leta party kwangu, I can do anything I want.
Yeah.
But when someone is like funding that, kuna zile vitu anakuwekea like ufai kukuwa na this kind of friends in your house.
In fact, you find most ladies are in very toxic relationships just because huyu boys ako na do.
Exactly, yeah. Yeah, you want to exactly.
Unaget? Sitaki kulower standards. Nikitoka hapa naenda wapi? Huyu boys amekuwa akinilipia nyumba, huyu boys ndo tengeneza nails, huyu boys ndo tengeneza, nitaenda wapi?
Yes.
Natoka hapa nienda wapi? Nikateseke tena.
Na unajua ni kwa nini? Mimi kama sahii ndio mimi nimejipackage na mbabas wangu. So pale kwa media mimi ndo kusema ndio blessings ako na nini mpya.
Ako Mombasa, ako Diani.
So mabeshte wangu, yes, mabeshte wangu wameshanijua hivyo. So whenever this like mbabas want to go, I will be tempted kutafuta mwingine. Why? I want to maintain the standard. I want to maintain the class.
Yes.
Nataka watu wanijue tu vile walikuwa wananijua. So you find ni kweli venye umesema, time itapita bila wewe kujua, because these mbabas, for one, they will never keep you forever.
Nice.
Atakuweka like 1 year, 2 years, amechoka na wewe, amefeel nataka kurudi kwa soko, mimi nichukue stock mpya, right?
Stock mpya.
So wewe akikuacha hautarudi na wewe ati kwa soko kunini. So you will feel mimi class alikuwa ameniweka, nyumba ameniweka hapa ya 20K, like my bills ziko around 50K, so I need to go and look for another mbabas. So ndo unapata wasichana wame lose dignity. Nowadays you will find hata sisi wababas wana approach madem. By the way, hadi kuna siku nilijiuliza like girl child wamepeleka wapi standard wadhe na dignity?
Na dignity pamoja zinapelekananga hivi.
Yes, standard na dignity.
Pressure.
Utapata like madem ndo siku hizi wanafuata wababas.
Na unajua mbona anafuata baba? Juu bishti yangu alipata mbaba anaishi soft life.
Yeah.
Sio ni connect na
By the I've heard that a lot. Ati si connect na maybe beshte babas wako. You know?
me have friends kwa inbox yangu calling me, Siku hizi naona unatembea na maceleb, si uniconnect na mmoja.
Exactly. By the way, what is that? You know me, I do not understand. Why do you feel like you need? Why do you feel like your destiny ama your good life depends on having someone who is maybe, I love someone who will never be yours.
It depends on someone funding your life.
That is the worst of it. I love not the worst part of it. Okay, ni sawa. At some point unasemanga, it's okay if you feel that is the road you want to take, je. Lakini trying to make it look okay. Unajua siku hizi ati kukuwa na mbabas ni kitu ya kawaida. Do you know people are not like hata hawafichi.
Si, niko tu na kijana wa zamani.
Niliona mimi ingine ikisema ati siku hizi clubs zinakaa parent day. Zinakaa ni kama parents day pale shule, 'cause mbaba na msichana mdogo mbaba. And siku hizi by the way, even walking confidently kumaanisha tume lose nini. We are like so okay, me having a baba who is 60 years old, I am okay walking na yeye around me. There's something, pastor, nini ina happen by the way?
Aze, number one, ile kitu ina happen, the fear of the Lord. Sasa
Imeisha.
Haiko.
Haiko.
hakuna the fear of the Lord. Imefika place wasa wanasema hata Mungu ana understand. Sasa ikishafika hapo ukisikia mtu anasema hata Mungu ana understand, unashindwa ni nini ana understand. Number one, juu sasa pressure imekusukuma, bills ndio zinakungoja, but sasa unakuwa dependent. Bala kukuwa dependent na Mungu, anasema hata Mungu anasaidianga wale wanajisaidia. By the way, kuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kama Mungu anasaidianga wale ambao wanajisaidia. First of all, Mungu anasaidia yule mtu ambaye first of all ujijue kweli utatoa testimony. There are so many people wale ambao si mbaba atakuokolea kwa life. Though bado ma boys pia sio wamekuwa ma Ben 10.
Yeah.
Ma Ben 10 ka, ma Ben 10 serious.
Yes, J.
Na je, utuambie ukweli mazee.
Watu wamekuwa
Na kama hujaikatiwa mazee.
Daga God ameniweka fiti.
Juu mazee pia maboys wanasema yeye mazee hapana, afadhali ile unajua lazima ananiokolea nini unamwaka. So with time una lose your value as a man. With time pia the girl child ana lose her value. Hebu niambie sasa anakwenda na mbabas ako 20s, mbabas ako 50s, ako 60s, surely anamuse, eh?
Pastor, let me cut you short and tell you how bad it is. I know of a couple, young couple, like mdem na boyfriend yake. So this is what happening. The lady amewekwa na mbabas and the guy amewekwa na mama. You see? So what they do, and they're living in one house, wanakaa kwa nyumba moja, dem na chali, but wanapeana space. Wewe enda kwa mbabazi wako, mimi nienda kwa mamas, kenye utaleta jioni. We are, yes.
Kila mtu atoke aende kazi, turudi jioni.
But then that's how bad it is.
Hiyo niliona Mombasa.
Uliona ya, it's really happening that me, I can have a boyfriend and then we agree that you allow me to have a baba, I allow you to have a mama, but we are making ni couple goals.
Na but
What is that? We are trying just to make it.
So now you see, so biblically speaking, ama spiritual speaking, so unaona ni the devil hapo ni malast, sababu ni roho gani ambazo mnaleta pamoja.
Yeah.
Number one, it's very plain. Yani ukifanya kitu yenye what did I change? By the way, what did I change? Na God hata change. At in this generation, wacha nikuwe lenient. Willpower. Tumepatiwa willpower. All of us tumepatiwa willpower. You can choose to do whatever you want, however you want it.
True.
But just be sure at the end of the day, you shall give an account. Tesa kabisa, tesa kabisa, piga sheshe, piga sherehe venye unataka.
Tushtue tu.
Piga sherehe, piga sherehe mpaka ikutambue.
Proper.
Chafua. Lakini Romans 14 verse 12 inasema all of us including myself we shall give an account. Hiyo one day hiyo hesabu lazima unatoa pap, ulifanya nini? Grace itumie vizuri.
Tutawekwa pale na sisi na nini na
Now that you have the chance.
Tea.
Now that you have the chance. By the way, acha niwaambie, kila mtu anakuanga na kitu special yenye anakuanga. By the way, ile kitu niko nayo, blessings ako na different.
Yeah.
Wewe uko na different. All of us, anybody living in the face of the earth ako na something special. Kama vile fingerprints weziko.
And that is your power.
So ukiweza kuidiscern na uitumie vizuri, there are some who are given beauty na maybe wanaitumia vizuri ama vibaya. There are some who are given wisdom na bado wengine wanatumia vizuri ama vibaya. So kila mmoja kuna kenye ako nayo by the way.
Yeah.
So God is very fair. So ndo naambia kila mtu, even the story of the talents, wale watu walipatiwa the 5 talents. Remember that parable?
Yes.
Were the 5 akazalisha zake 5, were the 2 akazalisha zake 2. Huyo mwingine akasema, ai wewe mimi niliona wewe hata wewe mwenyewe umezidi. Akanyang'anywa wake na akakasirika. But huyu wa 5 alisema ulinipatia 5, nimeongeza 5, this is what I do.
Yeah.
Wanasema hii beauty Ilikuletea glory. Blessings make sure hii beauty mpaka Mungu anasema unaona. Yani mpaka anaita kina Abraham. Unaona ile hey, J, hivyo tu. So mtu akikuadmire, number one, wacha admire the glory of the Lord. The fear of the Lord ndio imelack. Sababu unapata, unajua ukipata dem anaenda na mbabas mazee, eje budake anasema kwani so what?
Yeah.
Maisha ni yangu. Anakuwa arrogant. That spirit of rebellion iko ndani.
Acha nikuongeze statement ingine moja. Hii kitu si sabuni haiishi, hii kitu si WhatsApp haina last seen. You know,
I am so done with that.
Wow.
there's someone who told me God alinipatia hii kitu niitumie vizuri. You get?
Really?
So this is God given na sex is God given.
What?
Sasa mbona niteseke nikiwa nayo? And that alijustify kabisa to a point where you were like, I just do whatever you want to do.
But you see, mi nasemanga, whenever you see someone justifying themselves, it's because in them, they know whatever they are doing is wrong.
They know it's wrong. Yes.
Because if whatever I'm doing is right, Pastor, sihitaji kujijustify kwako. You know, it is okay. Whatever I'm doing is okay. I do not need any explanation. But whenever you find someone, akiji-explain, akiji-justify, deep in them, they know it is wrong and they are living a lie.
Yes.
You are living a lie. And mimi husemanga kitu moja, hakuna kitu mbaya like waking up a day and finding you've been living a lie. You could hit that my life has been a lie.
Oh yeah.
My friend, utajaribu, hey,
And then the worst thing about living a lie, you know you're living a lie, but you do not want to accept.
accept. Yeah.
By the time you're accepting it, it has messed you up.
It is too late. Exactly.
It has messed you up big time.
You are 35.
And
Una kakitu, by the way, 'cause life yako hujai learn kufanya kazi.
you do not know how to do anything.
You do not know how to hustle. You get? Umezoea kuwekwa, umezoea life ya mbabas. By the way, as you unajua ukifika that you do not have the same beauty.
Yes.
Wababas watakuhepa.
Watakuondokea like wataona huyu si mdemu nilikuwa najua.
Sasa, and then the worst thing is, wale watu walikuwa age yako, wale watu wangekuchukua at that time, watu wako like, tulikuwa tunaona msee alikuwa tembea na wababas.
They moved on. Yes.
Una get? You are 40, you're depressed. Unasikianga mtu akisema I just naingianga kwa nyumba and nothing, I don't have kids running to me, daddy, daddy, there is nothing. You know, we waste ourselves right now.
J.
Tukijiambia pale mbele labda, si nikifika 30 nitatafuta, nikifika,
Nitatafuta, yeah.
Pana na wasi pia wanadanganyana.
but tunajidanganya ama ni ukweli?
Unajua mademu wanaangaliana siku hizi mnasema nini nyasha? Unaulizana unaweza kuona nyash kama ina baadhi unalia broke. Angalia huyu, twende hivi.
Talk.
Twende hivi.
Hiyo ni stock full.
Akienda hivi akirudi, maybe ako na 10K. Anasema kumbe nimekuwa nikisleki hapa. Anaanza kupaka stuff. Anaanza kutoka. Unaona, anasema sababu because ya kufeeding. Kuna life even the process outside there. Kuna wengine wakangi sababu wanataka. But kama kweli kuna bitterness ndani, ni kama tu wizi. Kuna maboy wamekuwa okay, I've heard of so many testimonies. Amekuwa kiiba because ya shida fulani. Lakini bado akiiba na mianga Mungu, one day nitoe hapa. Yani haibi sababu ya furaha. Yani ako na hiyo haimfurahishi. Yani ako guilty inside. Asema sitaki kukaa hii maisha. A case in Turkana, female EFGM, wanakuwa married wakitoka class 8, wanakuwa initiated kwa marriage. Unaona? Wanakeketwa, wanaozeshwa. Unapata dema anasema mimi nataka kusoma, lakini anaambiwa hapana because ya poverty ambayo iko home. Enda kule mbabas, si tuchukue ng'ombe. Kwa hiyo nadhani hatuwezi kaa hivi. Unaona? So unapata udema hata kama kana ule mbaba, kuna wengine paka wanahepa wanasema hapana, mimi nataka kusoma. Mimi nataka kusoma. So kuna maybe kwa mfano, kuna wale ambao wanasema hii life singetaka, lakini sababu ya 1 2 3, na huyo mtu bado kuna choices. Life is about choices. Hata the Bible speaks clearly. Inasema in every temptation there is always a way out.
Exactly.
There is always a way out.
Yeah.
Unajua zingine wanga tuna blame shetani, unafanya kitu unasema ulish. If you don't want to trade with Satan, stay out of his market.
Unafaa kurudia hiyo point tena. If you don't want to.
Trade with Satan, stay out of his market. Kwa shetani hakunanga window shopping. Huko.
Ukishaingia umeingia.
Ati umeacha tei, ule acha kukunywa, lakini game za zamani unataka club ati nikasoda tu. Leo my friend.
Yeah, hakuna.
Hiyo siku ndio Mani itapiga mtu 5, alafu ule msee mtoka amekaa naye aseme kila mtu apigwe mbili mbili, unasema kwani mbili tu, kwani hata Mungu anaelewa ni Mani imeshinda.
Mbili ai. Nani alikufa mbili?
Utaanza hivyo slowly, maybe kama ulikuwa umekuwa addict utaanza kurudi. Unaona? In short, but then inaendanga hivyo. You know, the devil is very cunning. Na ndio sababu unasikia barabara ya hell inatoshanaje?
Yeah.
Ni wide.
Very wide.
Nyingi.
Yeah.
Sababu hiyo, especially be very careful na zile vitu zenye wase wengi wanafanyanga na wholesale. Ile wase wengi wanafanyanga ati wase wanafanya. Be very careful.
Yes, yeah.
Be very careful by the way.
Tuko wengi.
Yeah.
Tuko wengi, yeah.
Yeah.
Tuko wengi.
Asema kwani alafu unajiconsole. Unaona? Na ujue so many people are listening to the devil rather than they are listening to God. Na ukianza even from the Garden of Eden. Garden of Eden, God anaambia Adam na Eve, nyi wase, nimwatengenezea shake, kuleni matunda zote, maji nimeweka poa, gold nimeweka hapo, mazee jichungeni. Lakini ile mti, mazee msiguze. Devil anatokea ati niaje? Niaje wase, mko, kwanza Eve, mmeambiwaje? Tumeambiwa ile mti mazee tusifanye nini? Tusisosi. Anaambia, nini kuleni.
Sidishi, yeah.
Wewe mkikula kwanza, mkikula mtakuwa judges, mkikula mtafunguka, mkikula mtakuwa kama God. Kweli? Anaambia, si ujaribu uone. So unaona? So walikosa kusikiza God, wakasikiza nani? Wakasikiza the devil. Na mpaka leo hii bado mayouth wanakataa kusikiza God, wanasikiza nini? Ndio sababu unasikia wana justify. Wanasema, si hata Mungu anaelewa. Ndio unasikia hizo ma statement. Hii si WhatsApp ati itaonyeshana last scene. Vitu kama hizo. So na maboys pia wana yao, wanasema pia shimo mbaya ni ya socket. Popote lea mbali. No.
Popote kambi.
But yeah.
Popote kambi.
So unapata with such phrases zinafanya wana lost. Na juu kila mtu anataka kuwa wannabe. Yeah, social media. Kila mtu akikana anafeel kama unaona nini, ni kama unajua at some point unaona ni kama umeachwa nyuma. Juu boy child pia anataka kadem nako kana anaambia, unajua pia dede mara sasa what do you have to offer?
Yeah.
Hata kama huwezi weka paka nails, sasa wewe ni wa nini? Boy child ana hustle, inabidi akipata do ameenda jaba. Unaona?
Yeah.
Yani amekaa tumesha fulani, yeye anasikiza tu reggae, yeye ananga form. Hizi zingine anasema, yani unaona, so unajicategorize place ambayo wewe hauko. Acha ku give up. By the way, acha ku give up. Na uache kujilinganisha na mtu. Acha kujilinganisha mtu. Run your own race.
Yeah.
Walk at your own pace. Time will tell. Hata Bible inasema when the time is right, I the Lord will make it happen.
Nice.
And the Bible bado inasema time and chances will happen for everyone. Ni vile watu wengine wana abuse chance yao. Hebu niambie girl child maje. Mungu akupatiani such a beauty na such brains, alafu zipeleke wapi? Uende ukaglorify nani? God is a jealous God. Anasema I did it. Sasa utamwambia nini?
Yeah.
Of course kwa kiama utamwambia nini surely? Atauliza nini sikukupatia? Honestly.
Ama nitamwambia sagodelewa. Ilikuwa ni situation.
Acheze chini.
God pia, si ndio ulinipatia hii nini?
Ilikuwa ni situation, man.
Utaambia acheze chini.
Cheza chini.
Acheze chini.
Cheza chini man.
And I feel like,
Usikue hivyo. Hata kani ungedu.
ungedu.
Hapana.
You know, I feel like juzi nikajiuliza, you know, when I thought of this, and thanks by the way for bringing this topic.
Ulikuwa na chance. No.
Juzi nikajiuliza, like niliingia, okay, mi sipendi social media sana to be honest, but sasa nimeingia kila kitu ni LGBTQ, LGBTQ, you know, it looks like something so special, ile like, oh, everybody's talking about it, everybody's coming out, I am gay, and you know, and I'm so proud of that. Nikasema this peer, it's another peer pressure, you know, like just because everybody's talking about it, pia mi nataka to be seen that I am gay.
Then, true, true.
This is the time for me to come out.
This is my time for me to shine.
People are coming out. You're being glorified. Nikitokea saizi hata nitakuwa celeb.
Exactly. Yes, it's my time to shine. Ni sawa kushine, but una shine in which way?
The wrong way, the wrong way.
You get? So stop coming to tell us that love is love. Wewe, ndio mtu kikaa naye chini muulize, why did you choose to be gay? Hawezi sema kitu iko na maana. Juu alipata watu wana come out, aka come out pia.
Ataanza kuambia I got your back.
So like this peer pressures, by the way, zinatu ruin. Zinatu ruin. And mimi nasemanga, you see, like today, Jay is my friend. And nione ameanza kunipea pressure negative, me I'll drop you.
Of course.
If you are my genuine friend, you're supposed to tell me genuinely what you're doing kuomoka. You get? Tell me, me bless, oh, nimepata hustle fulani. Would you like to give it a try? If it is genuine, wacha kuniambia ati ni God manze. Because you'll make me start thinking, huyu Mungu waje, kwani mimi na vile naomba, why is it not?
No kugeria man.
Hey,
Funguo za Mercedes uko kwa mfuko, kwa mkono.
no kugeri, ne guy, you know.
No kugeria.
Just be real. By the way, me, I feel like Pastor Kim, you're now giving me pressure. No, aki manze, I'll drop you. Nitakudrop for my own peace and to avoid doing crazy things.
It has turned out to be a competition out here and we really didn't know. Unapata you're competing with people you don't even know you're competing with. You get, unapata uko na ile pressure, hata it's no longer about peer pressure. Ile pressure ya hey, hata wazazi wanatupatia hiyo pressure. Ya hey, unajua nani alibuy hata nini?
Yes.
Nani ako na kashamba anajenga na hapa hivi? Na vile unafanyanga kazi, si hata ni kupatia kashamba na hapo ujenge. Yani they're doing it in good faith.
Yeah.
Lakini they're giving us pressure without knowing. Na hiyo pressure unakuja sasa kupata na sasa peer pressure after umepata hiyo pressure ya si akasika basi unaweza oa aka kama ni umepewa pressure ya kuoa akasika baya songa nako unataka kujenga tuende nikakuonyesha place na hapa hivi ukisacrifice tu mse mmoja ameenda kwenda utajenga mansions huko atashangaa. But in real sense, is it really helping? Juu at the end of the day kuna statements husema the power that takes you up ought to maintain you there. Si ndio?
Yeah.
Umepigwa peer pressure, umepigwa peer pressure, oh kuja ni kuna mbabas fulani na hapa hivi alikuwa anaweza kana anaweza mtafutia tu dem. Umeenda amekupeleka huko juu. How will you maintain yourself up there?
Exactly.
By the way, kuna kitu umetaja about, unaona hiyo ni kuingizwa Illuminati to straight, yeah? Illuminati imekuwa so open such that paka wanaweka maposta kama waganga, call this number. Hata ukiingia FB ukikaa wanasema the free Illuminati brothers, call this to kusort, do you want to get rich quick? Na kuna wase wameenda huko, na kuna wase depending on your level of faith, kuna wengine wamefeel so desperate, wanasema so why not, wamejaribu everything just to get money. Mi kuna kitu moja ningetaka tu ku add on, although sijui kama tunapeana our last remarks or something. Usipojielewa we ni nani, kama utajielewa we ni nani, mtu mwingine atakumake. The world will tell you who you are. If you don't tell the world who you are, the world will tell you, will define you. Na venye itakudefine, hautaweza kujitoa hapo. Nobody is supposed to give you pressure. Hakuna mtu anafaa kupatia pressure, iwe ni ya kuolewa, iwe ni ya kuoa, hapana. Have your own standard. Jesus in his own words, Matthew 5:37, alisema let your yes be yes, let your no be no. Be principled. Hey, na ni vizuri watu wasipatiane pia pressure. Be patient, run your own race. Wewe mwenyewe unajijua. Venye unajijua, unajijua vile Mungu alitaka ujijue. Wacha kujilinganisha na msee. By the way, hata mimi ni pasi na sipendi kujilinganisha na mapasi wengine. I run my own race. They say ati fulani ako na mega church. My time is coming. However way, what I have to do just to be patient, to be obedient and to keep the track. Your time is also coming.
Alafu mi husema it is so okay and so healthy, by the way, to unfollow, to block. If at all you feel huyu mtu aki ananipea pressure. Unajua tena kuna time unaona tu, by the way, utafungua tu status because you are human. Utafeel like udem tulisoma na yeye na like manzi ana spin. You know, ako hey ameanza kujenga, udem ame make it. In you utaanza tu kufeel, oh God. Ukienda pale Facebook yake you are like, oh God, the things unapata hapo. Mimi nasemanga it is very healthy. Unfollow. But if you feel this person is not giving me like pressure, unfollow.
True, true, true.
Wacha kuona, you know. Alafu then the worst thing ni vile umesema ati, you know, like kuweka number pale ati Illuminati. I think our generation, it is so messed up.
Very messed up.
In a way that we are all trying to justify evil.
Yes.
We are trying to make the unthinkable look okay. You know, feeling having a mbabas ni kawaida. Illuminati, we can talk about it so openly, loud.
Tena with a lot of pride.
Yes, cult, hizo LGBTQ, like it is so okay.
Ati even wababas deserve love.
Yes, I do not, I think our generation is so messed up.
Glorifying the devil.
Yes, and I do not know by the way tutafanya nini, because mimi, I do not know.
Ile kitu tutafanya, mimi naona hivi because unaona kama sasa nikikuja t-shirt. By the way, you have a nice t-shirt. I like your t-shirt.
Thank you, thank you.
Oh, nikikuja na t-shirt.
Ni hard work.
Ah,
Yeah.
ukikuja na t-shirt, if I have two t-shirts, moja imeandikwa God is love. Yeah? Ama imeandikwa tu Jesus loves me. Na nikuja na nyingine imechorwa kiskeleton, kimetoa meno hivi na kina breathe. Unadhani ni t-shirt gani itasell sana?
Ya kiskeleton.
Ya kiskeleton.
Imekuwa branded nini, si ndio? So unapata hiyo ndio ile kitu sasa inaona, hiyo t-shirt ni lit, maze iko kali juu imeandikwa hizo vitu. That is how they define it. That is how they define it. Mi naweza sema tu I wish kila mmoja anaweza kuwa, because if you ask yourself utakuwa wapi in your generation 10 years to come, kuna wale watakuwa wamelost, wewe utakuwa wapi? How are you going to impact your generation? You yourself, how are you going to impact your generation? Because at the end of the day, God forbid, siku ile utapass, utapelekwa kwa ucha kwenyu, ako ka piece of land. Oh, watu wanaenda kuona nini? Na venye ulikuwa unachachisha social media, watu wanaenda kuona nini? Hautakuwa na high heels, boys, hautakuwa na makamba mnazitanga ice, eh? Hautakuwa na hakuna mtu azitanga na ice.
Ni drip tu, zite tu drip.
Hauta drift mazishi yako.
Hauta drip. Hauta drip.
Okay. At the end of the day, every girl should amount to become someone in the society. Every girl one day anafaa kujua, hata kama uko na si wewe ni single parent, uko na kaboy ama kadem, what kind of a mother are you?
Exactly, yeah.
What kind of a mother are you? And in the society, it's good to ask yourself, what kind of a neighbor, what kind of a friend, what kind of a person are you? What are you bringing to the society? Is it negative or positive?
Positive, yeah.
Positive, yeah.
Boy child, one day utakuja kuwa father. What kind of a father are you? Remember, a father is a provider. A father is a priest. A father is a protector. Are you doing all those things? Because clubs na sherehe mi sijazipinga whatsoever, lakini kumbuka bado hizo ni biashara za wasee ambao bado they are making business as well.
Wanatafutia familia yao pia.
So unaona, ambao of which bado hizo biashara. What about wewe? What about wewe? Utadumu kuwa customer wa wapi sana? We ni customer wa wapi sana? At the end of the day, and it's always the fear of the Lord. I wish tunaweza kuwa tuna the fear of the Lord, because kama una the fear of the Lord, kuna kitu utakuwa unasema kama Joseph in the Bible. Si Joseph alipata hiyo temptation yenye maboys wengi wamekuwa mabenten na wameshinda kuitoa. Joseph alikuwa na opportunity kwa nyumba ya Potiphar. Rada ilikuwa safi, rada ilikuwa safi sana.
Ilikuwa imejipa tu.
Wife wa Potiphar mazee, anamwambia sasa bado kumbuka ako in a foreign land. Ha, ameuzwa. Anaambia unaseleki nini? Ni unaseleki. Alikuwa good looking, alikuwa amesema bas, angeangalia right left, mlango imefungwa. Angefanya hiyo shughuli na hakuna mtu angewahi jua by the way.
Quick fast.
Lakini Joseph alisema, "I cannot do such a wicked thing, not before Potiphar, before my father in heaven, before God." Na Mungu alivyoona hivyo alifanya nini? Si alikuwa pleased. Akapasia exam, akasema sasa usijali. Akampatia favor prison. And you know the story, from prison to palace. Sababu alipasia test. Ni wangapi wanapasia test siku hizi? Ukifinywa, boys ako stage. Mama Hari akishukisha window awingi hivi. Boys wazee jaba daily.
Lako like imejipa.
Anasema raundi wazee.
Nilikuwa naenda hivi lakini kama unaenda hivi, twende tu.
Tuko sawa.
Alafu anasema ni Mungu mazee, hivyo ni saa jake ama kukumulika hivi ndio kunaendanga mazee. So no. So maboys wana involve God place yenye yuko, girl child wana involve boy because ya pressure, because hata wewe watajuaje? Kwanza hiyo slang ya kusema watajuaje? Watajuaje? Acha niambie tu viewer wetu kitu. Hautawai please kila mtu. No matter what you do, people will always talk negative. Uwe mnono wataongea, uwe mkonda wataongea, uwe na do wataongea, ukisota bado wataongea. At the end of the day, mind your own business, do what is right. Not what everybody is doing, but do what is right. I think that's my take. And let's have the fear of the Lord. Have the fear of the Lord in you. And that is the only way for now.
What is your take?
Yeah, and then okay, like me usema one, in as much as tunasema ati this is peer pressure, you as a person uko na choices vile tumesema whether to be influenced or not. And if you must be influenced, take it in a very positive way. You get? Kama lazima nikuwe influenced, I'm taking it in a very positive way. You are going to influence me only in the positive things. You get? So me, my take is, in as much as alafu unasemanga the day you will realize how fast people forget the dead, you will stop living a lie to please people. Ukija tu wewe tukikuja kwenyu na matisho zimeandikwa RIP, tulie hiyo siku, alafu tukitoka huko tunaenda mahali base yenyu, tunachapa choma huko, tuna celebrate, tumekusahau je?
True.
By the way, tumekusahau. Tukirudi Nairobi,
Tena haraka sana. Na
Hiyo
ai, story
unakuwa
story imeenda.
yako story.
replaced, unakuwa replaced.
Yes, by the very fast. So mi nasemanga the moment you understand that, you will stay true to yourself.
True.
Si lazima ukae life ya the other person, you get? If you must get challenged only by someone who is telling you, "I am doing this, come we try it with you." Huyo ndo mtu anafaa kukupe pressure. Hao watu wengine, leave them. Na nikasema it is very healthy to unfollow, to block and to move on.
True.
So that's my take.
So guys, that is it. I think hatuwezi exhaust hii topic. Hii topic ni kubwa sana. But as we finish up, one question. Watch maisha yako kwa TV on a big screen With your family ama tukunyonge tu?
Ah.
Tuwatch maisha yako from the beginning yote saizi kwa TV ama tukunyonge tu?
Ah. Sasa hiyo okay, oh, me,
Yes, you.
Wewe sahizi ndio hii TV hapa.
you asking
Tuwatch maisha yako kwa TV from mahali ulianza, what things that you do alone. Tuziwatch hapa hivi ama tukunyonge tu?
Now you're asking me now as Pastor Kim
Yes, options ni hizo mbili, tuwatch ama tukunyonge.
At watch.
Tuwatch.
Mimi sina shida to watch.
Umekufa, RIP. Tukunyonge ama tuwatch?
Me watch, but they openly watch.
Okay, me, but by the way, nasema, and I normally tell people, if whatever you're doing unajua ikiwekwa kwa TV italeta aibu, then stop doing it and change. Yeah.
Yes, and alafu asizi bado on the same.
Lakini before uchange basi tutakuwa tumewatch vitu zingine.
I remember kuna mahali tuliambiwa the things you do alone, that is who you are. That is who you are. So like uko peke yako kama una feel hii siwezi taka iwatchiwe, wacha ni dedi, then wewe hauko straight. You've got a problem. So yangu iwatchiwe.
Iwatchiwe.
Mazee, I'm not ready to die.
Mimi mniweke pale archives kwa TV pia mimi. Others do not judge me. So that has been it. I hope you enjoyed the show. Subscribe for more content. We are going to be having more content like this. Subscribe, like, share, and iwabambe, man. Thanks.
Cheers.